Familia moja katika kijiji cha Igegania, Gatundu Kaskazini, kaunti ya Kiambu inatafuta haki baada ya mwanao kudaiwa kuuawa na maafisa wa mpango wa Nyumba Kumi. Peter Ndungu mwenye umri wa miaka 17 aliyetuhumiwa kwa kuiba makademia katika shamba la jirani anadaiwa kupigwa na kuumizwa na maafisa wa Nyumba Kumi na baadaye kuaga dunia kutokana na majeraha aliyoyapata. Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Gatundu Kaskazini, Ellena Wanjiku, amesema taarifa kuhusu kisa hicho imeandikishwa na polisi wameanzisha uchunguzi.
Ni picha hizi za video ambazo zimesheheni katika mitandao ya kijamii zikionyesha watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa Nyumba Kumi wakimpiga mvulana wa miaka 17 kwa madai ya wizi wa makadamia kutoka kwa jirani. Mvulana huyo aliyepata majeraha aliwekwa kwenye gari na kupelekwa kwenye kituo cha polisi. Baadaye mvulana huyo alifariki.
Alikuwa amepigwa mwili yake yote, hakuna mahali hakuwa amechapwa, mpaka mguu huku, mpaka hapa makojo hakuwa akitoa makojo, alikuwa makojo yake ikitokea hapa juu, alikuwa wamempiga mpaka huko juu.
Ni tukio la siku ya Jumapili ambalo sasa limeachia familia ya mvulana huyo imejawa na huzuni. Peter Ndungu ambaye ni jamaa wa marehemu amekanusha madai kwamba mwathiriwa alikuwa mwizi kama ilivyodaiwa na maafisa hao wa Nyumba Kumi, na badala yake kuhoji kuwa mvulana huyo alikuwa amepatiwa kibarua na mwenye shamba hilo kuvuna makadamia hayo. Kulingana na mamake Pauline Wanjiku, wahusika katika kisa hicho ni watu wanaojulikana vizuri na familia hiyo. Tayari familia hiyo imeandikisha taarifa kwa polisi na kutoa wito kwa polisi kuharakisha uchunguzi ili wahusika wa uovu huo wachukuliwe hatua za kisheria.
Nataka haki ya mtoto wangu ifanyike. Wale wamemuua watu wa nini? Wachukuliwe hatua.
Tunaumia sana sababu ni watu wanajua huku kwa hii nyumba yetu. Hata walikuwa wanasema na huko ati hao hawezi kutupeleka mahali, sisi tuko na pesa.
Kamanda wa polisi katika sehemu hiyo Ellena Wanjiku amesema uchunguzi umeanzishwa kuhusiana na kisa hicho na yeyote atakayepatikana na hatia atachukuliwa hatua. Khalid Abdullahi, Darubini ya Channel 1.